Mama, tulikuwa tunaomba itakapowezekana kwa kupitia waziri wa TAMISEMI tupate soko la kisasa na stendi. Zaidi ya hapo mimi sina mambo mengi sana na kushukuru sana. Karibu sana Gairo. Gairo oye! Haya, wanayempenda mama mikono juu. Mama, nafikiri umeona mwenyewe hapa. Hii ndo Gairo. Hawa hakuna watu wenye njaa hawa. Mtu amelima kimo cha chini hapa eka 10. Mkoa mzima wa Morogoro hawa ndo namba 1 kwa kilimo. Gairo oye! Na wakimpenda mtu hawa wanampenda kwenye moyo. Kweli uongo? Asanteni sana.
Nimekuja ndani ya mkoa wa Morogoro kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuwaona ndugu zangu toka mwaka 21 nilipokabidhiwa dhamana hii sijaja tukaonana. Kwa nimeona nije tuonane. Na naona wengi mna hamu ya kuniona maana mnapandishana kule yule pale. Kwa hiyo nimekuja tuonane. Niwasikilize shida zenu, tuzichukue tukazifanyie kazi. Lakini pia nimekuja kuona matokeo ya fedha nyingi tunayoileta huku ndani ya wilaya ya Gairo. Kama walivyosema mbunge na waziri wa TAMISEMI, fedha nyingi sana tumeishusha kuja kuondoa changamoto za wananchi ndani ya wilaya ya Gairo. Kwa hiyo nimekuja kujionea mwenyewe matumizi ya fedha zile. Na kwa bahati nzuri asubuhi leo nimeanza na kuangalia hospitali ya wilaya ya Gairo. Nataka nikwambieni nimeridhika na matumizi ya fedha na nimeridhika na kazi. Nimeridhika na kazi inayofanywa pale ndani ya hospitali. Ni hospitali nzuri yenye vifaa vya kisasa na naomba wote twende tuitunze ili iendelee kutupa huduma. Lakini la tatu, nimekuja kuzindua na kukagua kama nilivyosema na kuweka mawe ya msingi miradi kadhaa ambayo tumeshusha fedha itekelezwe huku chini. Jengine, nimekuja kujionea mwenyewe maendeleo ya kutengeneza miundombinu iliyoharibiwa na mvua kubwa za El Nino. Kujionea kazi inayofanywa kurudisha miundombinu iliyoharibika na mvua. Sasa kama nilivyosema, ni mwanzo wa ziara, nikaona nisimame hapa tusalimiane, lakini nataka nimshukuru sana sana na nimpongeze mbunge wenu. Angekuwa na baya asingekaa vipindi vinne. Kwa hiyo nimshukuru sana. Haya, sawa. Kwa nini namshukuru? Namshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya kufuatilia maendeleo ya jimbo lake, maendeleo ya wilaya yake. Shabiby anapanda wizara moja na nyingine kufuatilia maendeleo ya wizara yake. Anaulizia kila panapobidi. Mliahidi kitu hiki bado hakijafanyika kwangu. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini namshukuru kwa yale aliyoyasema hapa. Amekuwa muungwana, amefuatilia, tumetekeleza na ameeleza yametekelezwa na ametushukuru sana. Kwa hiyo nami namshukuru sana. Lakini kama alivyosema, to hazikosekani. Kila kwenye maendeleo changamoto nyingine zinajitokeza. Sasa changamoto zote alizozisema, mawaziri wako pale wamezichukua, na kila mmoja wakati zinasema alikuwa anamuona anaandika. Ni wahidi changamoto zote zinakwenda kufanyiwa kazi. Zote zinakwenda kufanyiwa kazi.